Unaweza kushangaa, lakini hiki ndicho ambacho kimetokea ndani ya soka la Tanzania. Lina mambo mengi kweli kweli. Huenda wengi wamejiuliza ni kwa nini Raja Casablanca wameonekana wakiwa na viongozi wa klabu ya Yanga. Ni kwa nini imekuwa hivyo na ni sababu gani ambayo imewapelekea uongozi wa klabu ya Yanga kukutana na viongozi wa Raja Casablanca ambao ndio wapinzani siku ya Jumamosi kwa upande wa klabu ya Simba. Utakwenda kufahamu hapa kwa nini viongozi wa klabu ya Yanga wamewapokea Raja Casablanca. Mimi ninaitwa Chicharito JR, nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Klabu ya Raja Casablanca wamefika hii leo ndani ya Tanzania na wametua ndani ya uwanja wa ndege wakapokelewa na baadhi ya viongozi wa klabu ya Yanga. Sasa swali lilikuwa ni kwa nini viongozi wa klabu ya Yanga wameipokea Raja Casablanca. Sasa niweze kuwakumbusha kitu kimoja ni kwamba klabu ya Yanga waliingia makubaliano ya ushirikiano na klabu hiyo ya Raja Casablanca huko nchini Morocco mwaka 2021. Ushirikiano huo ulikuwa unahusisha masuala mbalimbali ya maendeleo baina ya klabu hizi mbili zenye historia kubwa barani Afrika. Hiyo ni taarifa ambayo iliweza kutolewa na klabu ya Yanga tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 2021. Mkataba ambao waliingia na Raja Casablanca ni wa miaka 4 kwa kushirikiana baadhi ya mambo mbalimbali. Kwa hiyo upande wa Yanga na Raja Casablanca wameanza kushirikiana tangu mwaka 2021. Kipindi ambacho Raja Casablanca wanataka kuja ndani ya Tanzania, walitaarifiana na baadhi ya viongozi kwamba kutokana na ushirikiano wao ambao walionao na mkataba ambao waliingia, ni lazima pia kuwe na mapokezi ambayo watafanyiwa klabu hiyo ili iwe na amani ndani ya Tanzania, kwa sababu tayari wana mwakilishi wao. Kwa hiyo bila iana, kwa upande wa baadhi ya viongozi wa klabu ya Yanga wa chini walienda kutumwa moja kwa moja na kuwapokea Raja Casablanca ambao wataelekea kwanza pia Serengeti kwa ajili ya utalii, baadaye watarejea ndani ya Dar es Salaam. Swala hilo limezuia sintofahamu na maswali mengi, kwa nini kwa upande wa klabu ya Yanga wameweza kuwapokea klabu hiyo ya Raja Casablanca. Licha ya maswali hayo, imewekwa wazi tu kwamba upande wa klabu ya Yanga wamewapokea tu ni kwa sababu tayari wana ushirikiano, hivyo haikutakiwa wawatenge kwa sababu tayari ni marafiki zao. Wengi pia wamezungumza, wamefika mbali kwamba hiyo ni kawaida kwa upande wa klabu ya Yanga kuwapokea wageni ambao wanaelekea pia na wenyewe mechi ya kimataifa siku ya Jumapili. Lakini swali hilo pia ameulizwa rais wa klabu Hersi Said baada ya baadhi ya viongozi ambao wako ndani ya klabu ya Yanga kuonekana na viongozi wa Raja Casablanca. Hersi Said amesema kwamba mbona hamkuuliza swali hilo mwaka 2021 tulipokutana na rais wa klabu hiyo ya Raja Casablanca, mbona hamkusema kitu? Kwa nini iwe leo? Kwa hiyo huo ni ushirikiano tu ambao sisi tunao tangu mwaka 2021. Kwa hiyo tulikwenda tu kuonana na washirika wetu kwa ajili ya kusalimiana na kuzungumza baadhi ya mambo mengi tu kuhusiana na mpira wa miguu wa Tanzania, na wala hatuhusiki na chochote kuelekea mechi ya Simba. Mechi ya Simba ni ya kwao wao Raja Casablanca. Sisi tumezungumza tu kuhusiana na masuala yetu binafsi ya hapa ndani ya klabu ya Yanga na wao Raja Casablanca kuhusiana na maendeleo, na mkataba huo tayari tuliingia tangu mwaka 2021 kabla hata ya kupangwa na makundi hayo. Kwa hiyo hayo mengine hayatuhusu. Hayo yalikuwa ni majibu ya Hersi Said. Bwana Raja Casablanca wamekutana na marafiki zao ambao tayari wana mkataba wa miaka 4 kwa ajili ya kushirikiana kuhusiana na masuala ya soka. Kwa hiyo bwana, wewe fahamu tu kwamba Yanga na Raja Casablanca tangu mwaka 2021 wanashirikiana, mkataba bado haujaisha. Kwa hiyo kama uliona viongozi hao wa Yanga ambao waliwapokea Raja Casablanca ni kutokana na ushiriki wao ambao waliokuwa nao tangu muda mrefu.